Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji Juma Aweso amefanya ziara ya kukagua miradi mbalimbali inayoendelea mkoani hapo. Mheshimiwa Naibu Waziri ametembelea mabwawa ya maji taka katika eneo la Mafisa na kukuta ukarabati unaendelea unaofanyika na kikosi cha Jeshi la Taifa JWTZ kikosi cha Mzinga. Mheshimiwa Aweso amempongeza mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Morogoro MORUWASA, Injinia Tamimu Katakweba.
Wameanza vizuri, wanafanya kazi kubwa na nzuri, mamlaka zingine zote ziige ili katika kuhakikisha wanawekeza katika mifumo ya maji taka ili wananchi waendelee sasa katika kuhakikisha kwamba wanajikinga na maradhi, lakini pia katika kulinda na kutunza mazingira yetu. Lakini otherwise niendelee kuwapongeza sana. Hii ni kazi kubwa, ni kazi ambayo tunaithamini sana, na niwatie moyo sehemu ambapo mnaona mna changamoto, msisite na wala msikae kimya. Sisi viongozi wenu tupo, tutaendelea kuwashika mkono ili katika kuhakikisha tunatatua tatizo la maji katika mkoa huu wa Morogoro.
Injinia Katakweba ameishukuru Wizara ya Maji kupitia serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kuwawezesha kutimiza miradi kwa wakati, huku akiwataka wakazi wa Morogoro kulipa gharama ya huduma ya maji taka ili kuwezesha mamlaka hiyo kujiendesha kupitia fedha za mapato ya ndani.
Kwa ujumla tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutusaidia na kutusapoti kwa hali na mali kuhakikisha tunatatua changamoto mbalimbali zinazokabili mji wa Morogoro, na tunaishukuru pia wizara yetu kwa kuwa mwangalizi wa karibu kuhakikisha tunatimiza majukumu yetu kwa wakati. Kwa ujumla, ndugu waandishi wa habari, kama alivyozungumza Mheshimiwa Naibu Waziri, mabwawa haya ni muhimu sana kwa Morogoro. Yanahudumia sehemu ya mji katikati, lakini maeneo ya viwanda ambavyo viko katika eneo la Mafisa, la Mafisa. Kwa hiyo mabwawa haya yamekuwa ni muhimu sana. Ukarabati wake ni muhimu ili yaweze kufanya kazi kwa ufanisi kwa ajili ya kutunza na kuhifadhi mazingira wao. Lakini jambo la pili, tunawaomba walipe gharama za huduma ya maji taka. Gharama za huduma ya maji safi, kwa kawaida 80% ya maji safi unayotumia yanabadilika kuwa ni maji taka. Kwa hiyo wananchi kwa pamoja wana jukumu na wajibu wa kulipia gharama za maji taka ambazo zitatusaidia sisi kuweza kuendesha mtandao huu na kutoa huduma ambayo ni nzuri.
Katika ziara hiyo ya naibu waziri mkoani Morogoro, ametembelea kata ya Mkundi na kukuta miradi kadhaa ikiendelea ambayo itawasaidia wakazi wa kata hiyo na vitongoji vyake kupata maji, huku Injinia Katakweba akiwaomba wananchi kutoa ushirikiano katika utunzaji wa miundombinu katika maeneo yao. Flora Wilson, MSJ TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, kulike, kucomment na kushare.